Bana, tuko hapa na Sawa Media, Tizo Media, Yeyo TV, Captain Nyota TV kama kawaida, tuko na Shirko kama kawaida. Mambo vipi?
Shwari sana.
Mnyama mwingi.
SHIRKO in the building.
Safi, nakubalika kabisa. Anyways, tuko Chuda hapa BMU office. Nataka kujua kwanza ni kitu gani ambacho kimekufanya sasa hivi unakuwa hapa.
E bwana, hapa tumekuja kucheza role kubwa sana ya kutoa support. Kuna a lot of content creators ambao wamekuja kufanya issue yao ya kufanya maigizo pamoja na team kubwa sana ya Jiffy Pictures na kuja kumsupport pia mama yetu ambaye mwenye Lulu Foundation, Lulu ya Jamii Foundation. Na hii imeonyesha kwamba kuna azma ya yeye kuona vipaji na akaweza kutumia njia kubwa sana ya kuvipatia fursa ili waweze kuonyesha vipaji vyao. So sitaki kuongelea deeply script ni nini au ni kitu gani kipo ndani, lakini soon nadhani watu wataweza kuona na wakishaona watajua okay, what is going on na ni kitu gani ambacho ni kikubwa sana kinakuja kwenye screen ya watu wote.
Sure.
Yeah.
Labda wewe umehusika vipi katika huu mchakato mzima?
Mimi utakapoiona Lulu ya Jamii inapohusika na swala zima la sanaa, basi mimi utaniona, kwa sababu mimi nipo kwenye role ya kusupport, ya kuendesha, na mimi pia ni miongoni mwa viongozi ambao tunataka kuhakikisha kwamba Lulu ya Jamii inaisaidia sanaa na inaipeleka kwenye level kubwa na level ya tofauti.
Sure. Safi bana, hapa jana tumefanya interview na Enoch Bella kutokea Tanzania, na wewe mwenyewe bana amekiri kwamba wewe ndio umehusika kabisa, yani pakubwa kuikuza Yamoto Band, lakini akawa analalamika, sio kulalamika kwa njia moja kwa moja, lakini kwa mazungumzo yake anasema kwamba hakupewa mwaliko na Mbosso ambaye alikuwa anazindua EP yake pale ya Room Number 3, vitu kama hivyo, alafu mshikaji bado yuko Kenya, maana hajapewa mwaliko. So kuna namna fulani ambavyo alikuwa anaashiria kwamba kuna utengano fulani kati ya wasanii ambao Yamoto Band, azungumzia kina Mbosso, Beka Flavour pale na kina Aslay. Labda unazungumziaje kama wewe mzazi?
Mi siwezi kusema kwamba kuna utengano. Unajua communication ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe mara kwa mara kwa watu ambao ni wa karibu sana na watu ambao wanafanya kazi za pamoja mara kwa mara. Lakini mimi sijaona wao wakifanya kazi za pamoja mara kwa mara kwa sababu kila mtu amekuwa akifanya shughuli zake private na nini. Kwa hiyo kuna muda inaweza ikatokea umepitia kwenye mind ya mtu akakukumbuka, na kuna muda wewe ukiona mwenzako hajakukumbuka basi na wewe mkumbuke, mtafute. Lakini tukianza kusema kwamba mtu fulani hajakukumbuka na wewe usimtafute kwa sababu hajakukumbuka, hiyo ndio sasa inatengeneza chanzo cha kuanza sasa kutengeneza matabaka. So mimi siwezi kusema kwamba ni kwa makusudi. Mbosso hana tabia hiyo ya kusema labda awe anawakataa wenzake au labda awe ni mtu ambaye si mtu wa kuwasiliana na wenzake. Tumeona wamekuwa wakisapotiana kwenye mambo mingi tofauti tofauti. So hili limepita kibinadamu naweza kusema, na haliko deep sana kama labda wametofautiana.
Lakini wewe mwenyewe binafsi pia haujaonekana Milimani City, vitu kama hivyo, inakaaje?
Mimi na majukumu mingi sana na sanaa ya Mombasa na majukumu mingi sana ya kuangalia na tegemewa kwa nafasi yangu nafanya nini kwenye sanaa. Nimekuwa kimya kwa mambo mingi sana, yani nina mipango mikubwa mingi. So napokuwa napata nafasi naenda kule najumuika. Nafasi nyingi sana nilizokuwa nikisafiri previously ni za majukumu ya kifamilia kwa sababu mimi nimeoa kule. Umeona? So naamini kwamba baada ya project hizi zinazokuja kubwa ambazo tunazoziandaa kwa sasa zitanipa nafasi na fursa kubwa sana ya kuweza kusafiri na kwenda kujumuika na wenzangu ambaye ni mabeste zangu wa karibu sana kwenye majambo yao.
Sure. Bana, nataka kumpisha Faith Brand wa Sawa Media, lakini maswali yangu mawili ya mwisho. Umesema una majukumu mengi sana. Kumbuka kwamba tuko na Creative Board ya Mombasa. Juzi kati hapa kulikuwa na malalamishi mengi sana baada ya ile event ya Safaricom M-Pesa Sokoni Festival. Ni kwamba wasanii wa Mombasa wanahisi kwamba wametengwa kwa sababu wasanii wengi walikuwa wanakuja pale kuperform, alikuwa kina Nadia pale, wanahisi kwamba wametengwa. Msanii ambaye alionekana hapa alikuwa kama ni Echo Masauti, alafu hivyo watu wanalalamika, wanasema kwamba nyinyi mna mchango gani kuhakikisha kwamba pia kwenye events ambazo ni kubwa wasanii wa Mombasa pia nao wanahusika kwa asilimia kubwa ya kuridhisha vitu kama hivyo?
Kwanza mimi niliweke sawa hili, sio creative board. Creative board bado haijatengenezwa. Hii ni task force ambayo italeta matunda ambayo pengine kwa huruma ya governor pamoja na serikali ya mashinani kwamba itaweza kutengeneza Na kutenga nafasi kubwa kwa ajili ya creative board ya wasanii. Lakini bado creative board bado ni ombi. Tumeweza kukaa kama task force, nadhani tulipewa kipindi cha miezi 6 kuweza kutengeneza work plan ya kuangalia ni jinsi gani wasanii wataweza kutengeneza njia nzuri na mikakati mizuri kisheria pamoja na kinjia ambazo zitaweza kuinua sanaa na kuwapatia yani unafuu wale wasanii wanaolalamika. So bado sisi hatujapewa ofisi zetu, hatujapewa sehemu yetu ya kusema kwamba okay, sasa nao mna majukumu ya kuangalia wasanii. Vitu vingi tunafanya wenyewe kwa juhudi zetu, na task force bado haijamaliza na ipo katika hatua za mwishoni. Ikishamaliza tutakabidhi ile document kwa Mheshimiwa Governor, ndio Mheshimiwa Governor aweze kusema sasa, jamani, nimewaruhusu, nimechagua huyu na huyu na huyu, huyu ndo mwenyekiti, huyu naibu mwenyekiti, lakini from now sisi ni members na representing chairman na vice chairman wao shughuli yao ni kuhakikisha ile task force imetengeneza work plan ya kumfikishia Mheshimiwa Governor. So tukishapewa majukumu sasa, tukiambiwa okay, creative board ni hii hapa na wanakamati wake ni hawa hapa na miavuli ambayo itakuwa inasimamia vitengo mbalimbali vya sanaa ni hawa hapa, basi from there ndo tutaweza kupewa malalamishi ambayo ya kuweza kuyatetea. Lakini for now sisi tunawafuata watu kutoka yani kwenye sehemu zao. Kama sisi tumeweza kufanya meeting mbalimbali, tumeenda kwenye spaces zile, tumeenda kwa vitengo vya sanaa tofauti tofauti, wasanii, wadau mbalimbali, kwenda kutaka kupata wanazungumzia nini, shida, changamoto na suluhisho wao kwa mitazamo yao ni nini, na sisi tukakaa chini tukaangalia labda tunaweza kufanya nini na nini. So hiyo ndio ilikuwa ni kazi yetu. So tunasubiri final day, tutamkabidhi Mheshimiwa Governor document yake. So from there ataamua kama atataka kufungua creative board ama itasubiri au labda ipitishwe kwenye bunge la nini madiwani, umeona? So sisi tuko pale tunasubiria, lakini kwa sasa sisi bado tupo miongoni mwa wale watu wanaolia kama wasanii wanaolia wenyewe. So sisi tunatoa ushauri tu na mawazo.
Sure. Kuna wale ambao wana turudi tena kwa Yamoto Band. Bana Bella alikuwa anasema kwamba juzi kati hapa kila mtu amepewa mwaliko kwamba waje Kenya kupiga show, na ilikuwa ni show ambayo watalipwa pesa nyingi sana, lakini ni kwamba haijawezekana kwa sababu wako mbalimbali. Watu wengine wakawa wanahoji kwamba je, kuna uwezekano kwamba sasa hivi Shirko Media anaweza tena kuifufua Yamoto Band, ukiangalia kwamba Mbosso tayari ameshatoka WCB, so kutakuwa na urahisi fulani hivi labda wa kuweza kuongea naye, kumshawishi, vitu kama hivyo. Labda uwezekano upo ama inakaaje? Unajua mzazi bana atasikilizwa siku zote.
Mimi nizungumze kwamba hilo swala siwezi kukupa guarantee yoyote kwamba linawezekana na halina asilimia nyingi kwa namna yoyote kwamba wao wanaweza karudi kufanya kazi pamoja. Unajua, kwa sababu kila mmoja alishawahi kujitenga na kwenda kutafuta ugali kwa staili yake na kwa njia yake, na kuna hao wale ambao waliofanikiwa na wale ambao hawajafanikiwa, ila haiwazuii wao kufanya show ya pamoja. Kufanya show ya pamoja watafanya, lakini haiwi ni sababu ya kurudisha kundi pamoja. Unajua makundi mengi yamevunjika kwa sababu mbalimbali na nyingine hawataki hata kuzungumza. Kwa hiyo tusiingilie deep deep sana, tutake kujua kwamba biashara zao wanaweza kuzifanya pamoja iwapo watahitajika pamoja. Mimi naamini wanaweza wakafanya, lakini kurudi kikundi kama kundi, hayo ni maamuzi yao.
Okay. Labda una
Na pia tukiweza kurudi kwa upande mwingine, ni kama Mbosso alikuwa anaomba sana collab na Aslay, yeah? Ukiweza kuangalia kwenye page yake Aslay akicomment anamwambia, "Ndugu yangu, mbona hutaki tufanye kazi pamoja?" Unadhani watu ama unadhani kuna shida ama kuna vile ambavyo siku moja wanaweza kufanya kazi pamoja, ama unaweza kuwashawishi vipi?
Swala la kufanya kazi pamoja linakuja kwanza kutokana na management zitakavyokuwa zinakubaliana, kwa sababu ni biashara mbili tofauti. So kwanza wanaanza kukubaliana na wasanii, then ndio inaenda kwamba management je, zimekubali na kuna benefit yoyote in both sides na nini. Lakini from now kwamba tunaona Mbosso sasa hivi yupo kivyake na yeye ndo anasimamia biashara zake yeye, tofauti na mwanzo. Mwanzo ilikuwa ni ngumu, kolabo nyingi tulikuwa tukiziona za wasanii wa WCB zilikuwa zina mitihani mingi sana, kwa sababu ni mpaka zipitie process ambazo zilizokuwa zimepangwa na sheria na mikakati mpaka wakubaliane. So for now naamini zinaweza ikafanyika hiyo kolabo, kwa sababu Mbosso sasa hivi anajiamulia mwenyewe na yeye ndio ana anafanya maamuzi sasa hivi kwa asilimia kubwa. So naamini kwa sasa inawezekana, lakini before kidogo, kutokana na management ya WCB inaangalia, inachungulia kwa kina sana kwamba nani anafaa kufanya kazi na msanii wetu na kwa benefit gani na kwa faida gani. Yeah.
Na unadhani kuwa government ya Mombasa inasaidia wasanii kwa sasa, kwa vile ambavyo kama bado mnangoja Creative Board iweze kuongea, sasa ukiweza kuangalia ni kama ambaye mziki upo haupo. Wewe unadhani Mombasa government inafanya haki kweli kwa tasnia ya mziki?
Mi nadhani kwa kutengeneza kwa hatua hii ya kutengeneza task force na mpaka kuja na mawazo ya kutaka kuitengeneza creative board, na imani kwamba serikali kuu ya county inatafuta namna na njia ya kuangalia ita understand vipi matatizo ya wasanii, itaelewa vipi na itatengeneza njia gani na mikakati gani. Kwa hiyo kama hiyo nia ishaonyesha, kumaanisha kwamba inatafuta yani sababu na solution, na imeangalia ikachagua watu wachache ambao kidogo hawa wanaweza kachangia mawazo na wakatengeneza njia na sheria na kuangalia labda wao, kwa sababu wao wapo kwenye sanaa, wanaweza wakafanya nini na nini na nini. So sisi tumechaguliwa pale pia tuwa feed information, yani serikali ya county, ili iweze kuisaidia sanaa au sekta ya sanaa Pwani, na na imani kwa maamuzi yao ya mwisho baada ya kukusanya zile information tutakazokuwa tumewapelekea, basi Mheshimiwa Gavana atafanya ile azma yake ambayo ipo ndani ya manifesto yake kwenye kusaidia sanaa ya Pwani.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako.
Pamoja sana.